Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Dira ya Wiki. Kaunti zilizo maeneo kame zinafahamika mno kwa ufugaji wa kuhamahama kutokana na kiangazi. Hata hivyo, huenda taswira hiyo ikabadilika katika kaunti ya Garissa baada ya wafugaji wengi kugeukia kilimo cha mpunga ili kuzalisha zao la mchele. Hali hii imechangiwa mno na changamoto ambazo wafugaji wengi wamekuwa nazo kufuatia kuangamia kwa mifugo wao kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Hamza Yusuf na taarifa hii kutoka eneo la Mbalambala, kaunti ya Garissa.
Isaac Haret, mkazi wa Jarajara, kaunti ya Garissa, anakagua zao lake la mpunga aina ya pishori wiki mbili kabla ya kuvuna.
Mchele tunavuna kwa maka mara tatu, tunatengeza mara ya kwanza kuweka nasari, alafu kitambo nasari inakuwa tayari, tunaprepare shamba ikakuwa sawa, tunaweka maji, tunakoroga, tunaweka mbegu.
Kiangazi cha muda mrefu kilichoshuhudiwa kaskazini mashariki kilimpokonya mifugo walioangamia kwa kukosa lishe na maji, jambo lililomlazimu Isaac kutafuta mbinu mbadala ya kuchimba riziki.
Nilikuwa nimekuta babangu alikuwa na mbuzi 700 na ngamia 100, ng'ombe 200. Alafu ukame mingi mfugo imekwisha. Tukaamulia ya kwamba kama mfugo amekwisha, tukaamua ya kwamba wacha tujaribu mambo ya shamba.
Hajabobea katika kilimo cha aina hii, lakini kipindi cha mwaka mmoja ambacho alizamia kilimo amepata kufahamu mengi kukihusu.
Kwa kawaida, unajua Wasomali hata ile chakula mingi wanapenda ni mchele. Wakati hata sisi tunafanya harusi, huwa siku harusi naye hata tunawapika mchele mingi sana. Kwa hivyo sasa tumeona sasa mambo ya kulima inamsaidia.
Na si Haret pekee, asilimia 30 ya wanakijiji wa Jarajara wamejitosa kwenye ukulima. Mafunzo ya ukulima waliojifunza kutoka kwa mashirika ya kihisani yamebadilisha maisha yao. Wamegawana ekari 35 ya shamba kando kando mwa mto Tana ili kujikimu kimaisha.
Inakimu kimaisha wa familia zaidi ya 100 katika hili kijiji la Jarajara, na hakuna mvuno ingine isipokuwa ya pishori. Since the introduction of devolution, I think Nathif's government was the first government ever to bring fertilizers and seeds worth 10 million to the people of Jarajara.
Tukilima hiyo mchele, kuna vile watu wanaweza vuna. Kwanza msimu inakuanga tofauti. Kuna msimu ambao watu wanaweza kuwa wamepata mavuno yenye iko mingi sana. Msimu mwingine huwa inabadilika juu hiki kilimo ya mchele ukirudishwa kwa ardhi, rutuba na zile zinaisha, mazao zinakuwa kidogo.
Mazao ya mpunga aina ya pishori huhitaji maji mingi ili kunawiri. Kwa wenyeji wa eneo hili, maji si tatizo, lakini ukosefu wa vifaa muhimu vya kilimo ni changamoto kubwa inayokuwa kikwazo kwa wao kufikia ndoto ya kuwa wakulima bora. Bidii za mchwa na juhudi zao za kila siku zinajitokeza unapofika katika shamba hili la Jarajara. Mtazamaji, ni vigumu kufanya kilimo au kulima ekari 30 bila kutumia tinga.
Hii ni shamba ambaye watu wakulima wenyewe wameingia kwa shamba wakalima. Tungelipata tinga tungelilima zaidi hapo. Hiyo ekari 30 haimaanishi hatuna ardhi. Ardhi tunalo.
Wenyeji wa Jarajara na Balambala ni wenye matumaini. Wito wao kwa serikali ya kaunti au mashirika ya kibinadamu ni kuwapa nguvu zaidi ili waweze kuzalisha mazao ya kutosha. Hamza Yusuf, KTN News, Jarajara, Garissa.
Na mtazamaji, turejelee taarifa niliyokuahidi ambapo baraza